Tofauti ni kwamba mtu mmoja alipigwa risasi mguuni katika mazingira tatanishi wakati wa mkutano wa hadhara uliopangwa na viongozi wa chama cha DCP eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru. Inadaiwa kuwa polisi walitumia risasi na vitoza machozi kuwatawanya ama kulitawanya kundi la wakazi waliojitokeza kuhudhuria mkutano huo, hali hiyo ikisababisha vurumai. Awali viongozi hao walikuwa wamekosoa vikali serikali ya Kenya Kwanza, wakidai kuwa imeporomosha uchumi na mfumo wa elimu humu nchini. Waliahidi kuipigia kura kutokuwa na imani katika uchaguzi mkuu ujao.
Wewe hauna haki kwa maisha ya binadamu yoyote wewe. Ile uhai tuko nayo hapana wewe ulitupatia. Na unajua wewe William Ruto, hiyo nguvu yote unajaribu kuexercise, sisi ndio tulikupatia. Ulikuja hapa mlimani ukatudanganya. Wewe hapana mwenye Kenya, na tunataka tukwambie wewe William Ruto, sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Nakuru mnasemaje? Harambee! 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 Aende asiende? Aende asiende?
Juzi juzi wamesema hakuna pesa ya shule, na saa hizi tunaongea na wewe, yule mtu wa fire fire sijui mimi ni anasema noma si noma noma, eh? Nasikia Komolo anapelekea watu pesa, badala wapeleke hiyo pesa kwa shule ndio watoto wetu wasome bila malipo. Hiyo pesa wanapelekea watu kwa mfuko, na sisi tunasema wao lazima waende nyumbani raundi hii.